Mimi katika maisha yangu sipendi na wala sitaki, yaani mtu kunipa madaraka sitaki.
Mm. Mm.
Mimi nikwambie, kulikuwa na msikiti mmoja, mi waliwahi kunifataga, bwana, si tunaomba uwe katika kamati fulani.
Mm. Okay.
Mi nikakubali kuingia yule kwenye kamati.
Mm.
Nilipoona tu kwamba hapa kuna ujanja ujanja tu, mi nikaacha.
Mm. Mm.
Nikaambia hapana, mimi niacheni niendelee na kazi zangu za kulingania dini.
Okay.
Nikatoka nikawachia wao waendelee na gurudumu lao.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Nilishaona ndani kuna ujanja ujanja wa maslahi. Sasa nyinyi mtakuwa mnapigania dini, wenzenu wanapigania maslahi.
Maslahi. Maslahi.
Ndio shida ya Dar es Salaam ilivyo. Mara nyingi ukisikia mizozo msikitini ni maslahi, hawagombanii kuswalisha.
Okay. Mm.
Na ndio maana leo unakuta kuna watu wa katibu wa zaka, kuna katibu wa kwenda hija, sijui katibu wa zaka, katibu wa nini.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ukiona hivyo tu mipango ya pesa inaanza, kwa sababu wewe ushasikia msikitini kuna katibu wa swala?
Okay. Hayupo.
Hamna. Kwa nini hamna? Hakuna hela pale.
Oh,
Hakungekuwa na hela pale, katibu wa swala angepatikana. Lakini unasikia tu kuna katibu kwa mpango wa zaka, kuna katibu wa kusafirisha watu kwenda hija.
angepatikana. Eh,
Kwa nini?
eh.
Kuna kitu cha pesa kimeingia ndani yake.
Kwa utatoa kiasi fulani, kingine kinabaki kwa
Kingine kinabaki. Kwa hiyo sasa hivi tuna watu wana haraka ya kuanzisha taasisi za kupeleka watu hija kuliko kuanzisha taasisi za kwenda kufanya dawa vijijini, watu wamjue Mungu, wamjue Mtume, waishi katika mazingira ambayo Mungu kayataka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tuna tatizo hilo mashehe, na ndio maana mashehe wengi wamebaki Dar es Salaam sasa hivi, wanagombana tu kwa ajili ya misikiti, hitima, sijui maulidi, sijui nini, kwa sababu ndani yake kuna mishindo ya kupiga hela.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Okay.
Lakini ukiwaambia twendeni vijijini tukafanya kazi ya dawa, watu wanakimbia waende, kwa sababu huku kuna maisha magumu, nani atakupa hela?
Mm. Okay.
Unafika mahala unaenda sehemu mnalala misikitini, mnalala wapi, mnatembea kidogo, mnadhalilika, lakini ndio unafanya hivyo kwa sababu unaamini maksi, kuna siku utakutanishwa na Mungu wako na utaenda kumwambia mimi nilifanya hivi katika dunia.
Mm. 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 Okay. Sawa.